Indaba ya mtini wena ya madiba ya livasi ya livasi ya livasi ya livasi. Indaba mtini wena ya madiba. Nikwambia hii kazi ni nyepesi.
Bwana kuniambia siku zote.
Ulikuwa unajichosha sijui kwenda Kariakoo kuwa winga, kazi inalipa. Angalia marupurupu hapo, jilie kama mpumbavu. Indaba madiba mtini wena. Jiachie mpenzi, jiachie kipenzi. Oh!
Uto ni tu ubongo tu watoto.
Kwetu tunakula kama ubongo wa watoto. Indaba mtini wena madiba. Friji limepoa hili, halina kitu.
Odi inuliwa, uliye inuliwa.
Njoo, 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 njoo. Njoo, mpishe hapa hakuoni. Hakuoni. Endelea na mambo yako, hakuoni. Kula nyanya chungu, kula, ni nzuri. Ni nzuri, zinasaidia miguu. Angalia mpenzi wangu. Nikwambia hutoteseka katika haya mapenzi. Hii tumie kama hongo mpenzi wangu.
Hebu nani nisikilize, nani? We baba, we ndugu yangu, nani?
Anajifanyisha hakuoni mpenzi wangu. Kuna wali humu.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Indaba mtini ka hakuoni.
Hebu niondolee tako lako bana huko, sikuoni kitu gani? Hebu naomba nisikilize, hebu nisikilize.
Wewe wewe wewe.
Hivyo hivyo unajisikiaje kuja kwa nyumba ya mtu umekuta viazi ambao umenunua mwanaume mwenzio unamuonga mpenzi wako, sijui mchawi mwenzio.
Hakuoni, usijali, anajifanyisha hakuoni. Sasa mpenzi wangu.
Usijitoe ndazimu, naongea na wewe.
Vichwa wacha. Ya indaba mtini wena madiba. Indaba. Pakua wali mpenzi wangu kujilia kama mpumbavu. Ah, chifu nimesema indaba mtini wena madiba.
Hebu acha. Hebu na wewe ni mtu mzima, njoo nizungumze. Hebu sogea, hebu sogea, naomba nisikilize.
Hapo penyewe sogea, sogea.
Hebu nisikilize, hebu naomba nisikilize.
Sogea, yani msikilize.
Naomba nisikilize. Nisikilize kwa makini. Sijui umenielewa.
Kwa sijapata lini?
Wewe uwezi ukaja kwa nyumba, mimi nawaona. Sijui umeelewa.
Hapo alile kofi nimegundua umetuona.
Mimi nawaona. Umegundua sasa ni sio nilipokuwa nisikilize basi, achana kofi.
Kuna namna uliliwamba. Yaani mpaka ndui kidogo ifutike.
Sasa ndio nimeshakuamba nisikilize. Nyinyi kwenye ndoa yenu mna muda miaka mingapi?
Ni muda tu mfupi.
Ongea vizuri, mna muda miaka mingapi?
Ni nani ndo kwanza tuna miezi 6.
Hivi kwa nini msipumzike? Hata kama mkatafuta watoto, dada mzuri unamtafuta wewe, unakula vitu vibichi, anakusha vitu vibichi, mnaungana viazi vyangu. Hivi mna shida gani ndugu zangu nyinyi?
Hapa na hiki kichawi ni nzuri kula vitu vya hivi.
Sasa sio vitu vyangu ambavyo nimenunua mimi, mwanaume mwenzako ametoka sokoni, kahubiri, kanunua vitu nakuja kumuonga. Unakula ubwabwa jamani, ubwabwa unajua nilipoutoa binti. Eh? Uko na mpenzi wako mnaambiana toa ubwabwa huku, toa vitu huku.
Mwanamke wangu apigwi, mwanamke wangu apigwi mzee.
Ndugu yangu nisikilize, eh? Sasa angekuwa apigwi ungemnunulia vitu ukamweka, sio nyinyi mshinde na njaa usiku ndio mje mle majumbani mwa watu.
Mpenzi wangu usilie, usilie ndo maisha.
Wewe wakati unaolewa na huyu alikwambieje? Eh?
Mimi alisema atanikubali, atakuwa na mimi kwenye kila kitu, kwenye kila hali na mali.
Sasa hii ni mali, hii ndio mali hizi ulifuata za huyu, ndio mali hizi. Eh? Sasa kwa nini kwanza mmeingilia njia gani? Mpaka nataka kuondoka. Mmeingilia njia gani?
Huku niruhusu bro, huyu mwanaume mwenzio. Usiniaibishe mbele za watu.
Kwenye nini? Sio mwanamume mwenzio, kwenye nini?
Ah, tunyenyekee mwanadamu, inuka, inuka, hawa ni wanadamu tu.
Mimi kwangu mnaweza mkanyenyekea vile vile. Yaani nikivurugwa mtanyenyekea. Sijui umeelewa? Tafuta kazi ya kufanya brother.
Afu tulia, tulia, wife agusu mzee.
Eh? Wewe ndio utachakaa.
Wife agusu.
Yaani wewe utachakaa. Huyu wife wako atakuuguza wiki nzima. Usijifanye tafuta kazi. Alafu mshukuru tu Mungu umeingia nyumba ya mtu ambaye kidogo na imani. Kama sio imani wewe huyu na uzuri ulioingia nao ananiletea hapa ndani huyu.
Una imani vipi mgomvi hivyo?
Wewe ungesimulia wengine. Na kueleza ungesimulia mengine ndugu yangu.
Kwa tunafanyeje?
Nini? Tafuta kazi ya kufanya, acha kumtesa binti wa watu huyu, sio kumrukisha rukisha. Unakula nyanya chungu binti wa watu. Wewe una matatizo ya kizazi.
Mjukuu.
Eh? Au usiniite mjukuu, nitakuweka mwiko mmoja.
Sikiza.
Sijui umenielewa?
Aise, basi.
Hauoni aibu kazi unayofanya
Hapana, kuna muda ilikuwa inaenda vizuri. Sema imekuwa tu vibaya leo.
kwenye nyumba hii?
Nilikwambia hupaswi kuvaa nguo yoyote ndani. Nilikwambia ona saa matatizo. Kupenda hiyo nguo za kamba kamba.
Wewe ndugu yangu utakuja kulea mtoto sio wako. Huyu anaporudi rudi nyuma kwa watu nyumba zingine. Mimi tu imani kidogo.
Ah, mna una imani yoyote.
Eh?
Una imani yoyote. Tena mwanangu mheshimu sana wife. Yaani mheshimu yani.
Hebu tuondoke basi. Yaani mheshimu, sawa? Mimi sio kinyonge. Tuache. Yaani mimi sio kinyonge, sawa? Mbele ya wanawake mimi sio kinyonge, tuache. Potezee. Sawa? Mimi nikipambana napambana kweli. Acha nimwashie moto.
Hebu acha ujinga, hebu niwafungulie mlango mpite.
Acha nimwashie moto. Nitakufanyia kitu kibaya. Nitakufanyia kitu kibaya. Acha nimtukane kwanza.
Hivyo uone aibu.
Naona.
Uone aibu.
Naona.
Unaona nikonyeza uone aibu. Naomba mlango ule pale nendeni. Hapa mwisho na kupita tena mlango ule pale.
Nishaviharibu hizo nyanya, hizo nyanya acha nizichukue.
Vitu gani? Umeziharibu vipi?
Nishaziharibu.
Wewe kafanye kazi.
Na njaa.
Ana njaa, msaidie basi hata ubidi.
Eh? Eh?
Kana njaa.
Sawa. Binti abaki, wewe uende.
Abaki wapi?
Hapa nyumbani.
Tunabaki wote.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe mwanaume jikaze, mwache huyu abaki, wewe nenda. Utamchukua asubuhi atalala na wenzake kule.
Wenzake wapi? Kila chumba tumepita, uko peke yako kule. Tena kwa muda ulipunguza nguo.
Ni joto. Sasa ndio maana nakwambia wewe.
Unaona? Au kupunguza madawa ya Kimasai anakusaidia nini?
Eh?
Punguza madawa ya Kimasai tumekuona.
Wewe unayojikagua. Sasa kumbe mtoto nani mpaka una hela kusuka unatoa.
Hebu twende saluni, twende saluni.
Eh?
Tupite kabisa saluni.
Eh?
Joto ni kawaida, hii kazi ngumu kidogo.
Njaa.
Njaa basi msaidie kwa chakula. Tumsaidie. Kuna soda labda hujaona. Kuna soda mtoto hata apige.
Sio sijaona ni yangu.
Ah, okay.
Yaani ungekuta ile sijaona unge
Nani apige tu kidogo hata tukumwache Chalinze apige hivi.
Katafute kazi.
Nakunywa tu watoto.
Unakunywa nini? Kunywa tomato uone ushuzi wake.
We kunywa, all bills on me. Sawa, nasimamia bill. Kunywa.
Kunywa.
Kunywa nasimamia bill mwanangu.
Bili gani? Hebu nendeni bana.
Twende usijali. I'm a man. I'm a man in this one.
Maana umekamatwa kilingeni.
Hiyo haikuhusu sana.